Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Leo tunasoma somo la mambo yenye kubatilisha sala. Faslun, darsa ya leo, walladhi yubtilu salata 11 shay'an, mambo 11 yanabatilisha sala. Walladhi yubtilu salata, na mambo yenye kubatilisha sala, 11 shay'an, ni mambo 11. La kwanza, alkalamu alamdu, ni kuongea kwenye sala makusudi. Tukizungumza kuongea ni kusema maneno yote yasiyohusiana na sala, sala inabatilika. Maneno yamo, lakini ni yale yanayohusiana na sala, kama kusoma sura, kuleta adhkari, takbiratul intiqalati, yote ni maneno, lakini maneno mageni yasiyohusiana na sala yanaharibu sala. Hilo la kwanza. La pili, wal amalu alkathiru, mtu kujituma sana, kufanya vitendo vingi vinavyofuatana kuna haribu sala. La tatu, walhadithu walhadathu, kutokwa na udhu. Walhadathu, kutokwa na udhu kuna haribu sala. Na la nne, walhuduthu najasa, wa huduthu najasati, kutokwa na najisi au kuingiwa na najisi kuna batilisha sala. La tano, inkishafu al-aura, kufunuka utupu, eneo ambalo halipaswi kuwa wazi likikaa wazi sala inabatilika. La sita, wa taghyiru niyya, kubadilisha nia. Ulitia nia ya kusali, lakini ndani ya sala ukawa na kigugumizi, likitokea jambo fulani au akija fulani nakata sala. Ukiwa ndani ya sala ikija fikra hiyo, sala imebatilika. Pengine kuna mtu una miadi naye, umemsubiri wewe mpaka pamekimiwa sala, hajaja. Ushafunga sala, mawazo ndani ya sala yanatoka. Sasa inakuja akitokea fulani itabidi nikate sala, maana akiondoka leo simpati tena. Sasa nia hii ushatia nia, likitokea jambo fulani nitatoka kwenye sala, sala automatically inakuwa imebatilika. Wastidbaru alqibla, na kuwa ulielekea kibla alafu ukakipa mgongo, kunabatilisha sala. Wal aklu washurbu, na la nane, kula na kunywa ndani ya sala kunabatilisha sala. Walqahqahatu, kujikohoza kohoza sana kwa makusudi kunabatilisha sala. Wariddatu, na kuritadi. Kuritadi huwa si jambo kubwa sana linalomfanya mtu awe karitadi, inakuwa ni nia au maneno tu unatamka. Kwa hiyo ndani ya sala ukiritadi, sala automatically inakuwa imebatilika. Tunasoma taratibu. Walladhi yubtilu salata, na mambo yenye kubatilisha sala, ahada ashara shay'an, ni mambo 11. La kwanza, alkalamu alamdu, ni kusema makusudi kwenye sala.
Namba 6 chini huko ameweka maelezo. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kuna hadithi ameisimulia sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alisema, kunna nusallimu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, sisi tulikuwa tunampa salamu, tunamtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa fi salati, hata tukimkuta anasali, yuko kwenye sala tunamsalimia, fayaruddu alaina, na anaturejeshea salamu. Mwanzo huko wakimkuta Mtume anasali wanamtolea salamu na yeye anarejesha salamu. Falamma raja'na min indi Najashi, tuliporudi kwenye hijra ya kwanza ile kutoka Uhabeshi kwa Najashi, sallamna alaihi falam yarud alaina, tukimkuta anasali tunamsalimia, lakini alikuwa hatujibu. Waqala, ina maana walipouliza sababu kwa nini hawajibiwi salamu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fi salati shughlan, kwenye sala mna shughuli nyingi, kwenye sala mna mambo yake, hatakiwi mtu aliyoko kwenye sala kuingiziwa mengine. Ina maana alishapata agizo la kwamba kwenye sala hatakiwi mtu ashughulike na mambo mengine nje ya sala. Hii ilikuwa ni Maka walipofanya hijra yao kutoka Maka kwenda Uhabeshi. Mwanzo Mtume kabla ya kufaradhishwa sala tano alikuwa anasali rakaatani bilghadati wa rakaatani bilashi, anasali rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni. Hizi ndo walikuwa masahaba wanamsalimia na yeye anajibu salamu. Maudhi yalipozidi pale Maka, akawaambia wale wanyonge ambao hawana mtetezi, hameni, kimbilieni Uhabeshi, kule kuna mfalme ambaye hadhulumiwi mtu mbele yake. Wakatoka wakenda Uhabeshi, wakamwacha Mtume na watu wake wachache waliokuwa wanakinga pale Maka. Kidogo wanaheshimiwa au wanaogopewa kwa sababu wana nguvu ya watu wao. Sasa waliporudi kwenye ile hijra yao ya Uhabeshi, mazoea yao yako vile vile, wakimkuta anasali wanamsalimia. Mwanzo kabla hawajahamia Uhabeshi alikuwa anawajibu. Waliporudi Uhabeshi wakamkuta Mtume hajibu salamu akiwa kwenye sala. Walipohoji akawaambia, inna fi salati shughlan, kwenye sala muna shughuli zake, hazitakiwi kuingiliwa ingiliwa kati na mambo mengine. Na kuna hadithi nyingine, wa an Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu, kuna hadithi pia imesimuliwa na Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala, alisema in kunna natakallamu fi salah, sisi wenyewe tulikuwa tunaongea kwenye sala, ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukiswali tuna ruhusa ya kuongea. Yukallimu ahaduna sahibahu bihajatihi, mmoja wetu alikuwa anaweza kuongea na mwenziwe kwa haja yake. Wanasali, lakini mtu anaweza akamuuliza mwenziwe jambo au akampa agizo. Hata nazalat, mpaka ilipoteremka aya, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini swala zenu. Yani mkiwa ndani ya sala shughulikieni sala tu, muhifadhi sala isiingiliwe na mambo mengine. Wasalati alwusta, hasa ile sala ya kati na kati. Waqumu lillahi qanitin, na mkisimama kwenye sala simameni kwa unyenyekevu. Kwa hiyo kuongea ongea kunaondosha unyenyekevu, kunaondosha kunut. Kwa aya hiyo wakakatazwa kuongea kwenye sala. Fa umirna bisukuti, iliposhushwa aya hii tukaamrishwa kunyamaza kimya kwenye sala.
Bimaana wanasema maneno lakini yale yanayohusiana na swala, maneno yasiyohusiana na swala wakakatazwa. Hadithi hizi zilizotolewa hapa, Sheikh amesema Al-Bukhari, zimo katika Sahihi Bukhari kwenye kitabu kinachoitwa Al-Amalu fi Salah, mtu kufanya shughuli au kazi, kujituma kwenye sala. Babun, kuna mlango ma yunha min al-kalami fi salah, yaliyokatazwa katika maneno ndani ya sala. Ni hadithi ya 1141. Na hadithi hizi pia ziko kwa Muslim kwenye kitabu Al-Masajidi wa Mawadhi'i Salah. Kwenye Sahihi Muslim kuna kitabu kinaitwa Kitabu Al-Masajidi wa Mawadhi'i Salah, kitabu cha misikiti na sehemu za kusalia. Babu tahrimu al-kalami fi salati wa naskhi ma kana min ibahatihi, mlango unaozungumzia kuharamishwa kwa maneno, maongezi ndani ya sala na kufutwa kwa ile hukumu ya uhalali wa kuongea ndani ya sala. Kwa Muslim ni hadithi ya 538 na 539. Faqad dalla alhadithani, zinaonyesha dalili hadithi hizi mbili, ala alman'i min alkalami fi salah, kukatazwa au kuzuiwa kuongea ndani ya sala. Wanahi yaqtadi albutlana, na katazo hili la kuongea kwenye sala linapofanyika linamaanisha ni kubatilika kwa sala yenyewe. Usiongee kwenye sala maneno yasiyohusiana na sala, ina maana ukiongea sala inakuwa imebatilika. Warawa Muslimun wa ghairuhu, pia wamesimulia hadithi Muslim na wanawachuoni wengine wa hadithi, an Muawiyah ibn al-Hakam as-Salmi radiyallahu anhu, wamesimulia hadithi inayotokana na Muawiya ibn al-Hakam as-Salmi, Allah amuye radhi, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kasema maneno yanayotokana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, qala, mtume kasema hivi: inna hadhihi salatu, hakika ya hii sala, la yuslihu fiha shay'un min kalami nnasi, haipaswi kuingiliwa na chochote katika maneno ya watu. Mtu akiwa yuko kwenye sala hapaswi kuongea maneno yake yoyote zaidi ya yale yanayotakiwa kwenye sala. Innama huwa tasbih, kinachofaa kwenye sala ni tasbih wa takbir na takbir, wa qiraati alquran, na kusoma Qurani. Mambo kama haya ndio yanaruhusiwa kwenye sala, sio maneno ya kawaida, sogea huko, au unaswali ukamuuliza mwenzako aya hii unakumbuka vile maana yake? Unaswali alafu unauliza vitu kama hivyo, haifai. Iko hadithi hii kwenye Sahihi Muslim, Kitabu al-Masajidi wa Mawadhi as-Salah, kitabu cha misikiti na sehemu za kusali, babu tahrimi al-kalami fi salati, mlango wa kuharamishwa kwa maneno ndani ya sala, wa naskhi ma kana min ibahati, na kufutwa yale yaliyokuwa yakafanyika katika uhalali wa kusema ndani ya sala. Ni hadithi ya 537. Wa Abu Daud, na pia Abu Daud ametoa hadithi hiyo kwenye kitabu Sala, babu mlango tashmitu al-atisi fi sala. Tashmitu al-atisi ni mtu anayekwenda chafya akasema alhamdulillah, na wewe ukamwambia yarhamukallahu au rahimakallahu, kumtakia rehema mtu aliyeenda chafya ndani ya sala. Kwa Abu Daudi iko hadithi hiyo nambari 930. Pia hadithi hiyo iko kwa Imamu Nasai kwenye Sunanu Nasai kwenye kitabu Sahwi. Kwa Nasai iko kwenye kitabu Sahwi, babu mlango alkalamu fi salah, Kuongea ndani ya sala. Ni hadithi ya 1218. Kwa hiyo kusema maneno mengi kunabatilisha sala, ndio hiyo topic ya kwanza. Topic ya kwanza tumeambiwa ni kuna kubatilisha sala alkalamu alamdu, kusema makusudi maneno yasiyohusiana na sala. La pili katika mambo yenye kubatilisha sala, alamalu alkathir, ni kufanya activities nyingi, vitendo vingi au haraka nyingi ukiwa kwenye sala. Ndani ya sala huchukui tindo wala patasi wala bisibisi wala drili. Sasa amali gani inakusudiwa? Ni zile movements mtu anazofanya. Mwingine kasimama kusali, mara kaangalia huku, mara kaangalia huku, kajikuna, kajikuna na huku, anafululiza vitu vingi kavifanya, anakuwa sala yake imebatilika. Namba moja kaweka huku chini alamalu lkathiru, huku chini kasema liannahu yatanafi maa nidhami sala. Maelezo yake ni mafupi tu. Kujishughulisha mtu sana ndani ya sala kunabatilisha sala, liannahu, kwa sababu yatanafi fi nidhami sala, mtu kujishughulisha sana kwenye sala kunapingana na ule mfumo au nidhamu yenyewe ya sala. Sala inataka khushu', tadabbur alqiraa, kunatakiwa tumaanina ambao ndo utulivu wenyewe. Kwa hiyo ukikosa hivi vitu, nidhamu ya sala inakuwa haikupatikana. Kwa hiyo kama hukusali kwa nidhamu, sala inakuwa imebatilika. Maelezo yake hiyo al-amalu al-kathir ni mafupi tu, liannahu yatanafi maa nidhami sala, inapingana na nidhamu ya sala, mtu kuwa anasali alafu kajishughulisha shughulisha shughulisha. Jambo la tatu katika yenye kubatilisha sala, walhadathu, kutokwa na udhu. Kutokwa na udhu kunabatilisha sala. Wa huduthu najasa, na kutokwa na najisi. Hadathi ni kutokwa na udhu, japo na ukitokwa na upepo katika sehemu ya utupu, udhu unakuwa umetenguka, kwa hiyo na sala inakuwa imebatilika. Wa huduthu najasa, na kwa kutokewa na najisi, sala inakuwa imebatilika. Wankishafu laurati, na kukashifika utupu. Utupu sio ule nyeti tu tunaokusudia, lakini kuna sehemu za mwili wa mtu tumeshasoma huko nyuma. Ndani ya sala kwa mwanamme utupu wake ni kuanzia wapi mpaka wapi? Ni mabaina surati warukba. Na kwa mwanamke tumeambiwa ni mwili wake mzima, ukiacha uso na viganja viwili vya mikono, mpaka nyayo za miguu tumeambiwa azifunike. Sasa ikiwa mtu anasali kavaa shati au t-shirt, kavaa na suruali, kaukabia mkanda nje, akirukuu t-shirt inajichomoa kwenye mkanda, panabakia wazi sehemu ya kiunoni pake. Ile ni sehemu kwenye sala inatakiwa isionekanwe. Kwa hiyo kitendo kile cha pale kukaa wazi, umekashifika utupu wake, eneo ambalo lilipaswa lifunikwe limefunuka. Kwa hiyo akiendelea kusali sala yake mpaka akaimaliza, mwenyewe atakuwa kashajipasisha kamaliza sala, lakini sala inakuwa imebatilika zamani tu, kwa sehemu ambayo ilitakiwa ifunikwe yeye kaiacha wazi. Kwa hiyo inkishafu al-aurati, kukashifika kwa sehemu ya utupu ndani ya sala kuna haribu sala. Wa taghyiru niyya, na mtu kubadilisha nia. Hili limewekewa taaliki namba 2 hapo chini. Taghyiru niyya bi an yanwiya al-khuruja min as-salah. Kwa mfano mtu ananuia kutoka ndani ya sala, akija fulani nitalazimika niivunje hii sala.
Una miadi naye, tuliagana kabla ya dhuhuri, mpaka sasa hivi hajaja, ushakimio, itabidi ni swali kwanza. Lakini akija nikisikia tu pikipiki yake natoka, maana akiondoka simpati tena na nafsa zangu. Yani wewe ushaongea mengi ndani ya swala yako na ushatia nia, akija navunja swala. Sasa ukitia hiyo nia tu, ile swala yenyewe automatically inakuwa ishabatilika. Wewe hata ukiimaliza hiyo swala itakuwa imeshavunjika zamani. Ukichange gia yani unaharibu hiyo swala yenyewe. Kwa hiyo taghyiru nia, kubadilisha nia ndani ya swala, bi an yanwi al-khuruja min as-salah, kwa kukusudia mtu kutoka kwenye swala. Likifanyika jambo fulani, mimi nitaacha swala nilifate hilo kwanza. Ukiweka tu fikra hiyo, swala ishabatilika tayari. Jengine, wastidbaru alqibla, na kukipa mgongo kibla. Namba tatu chini hapo wanasema lianna fi hadhihi al-umuri al-khamsa, kwenye mambo matano haya, matano kuanzia alhadathu wa huduthu najasa wa inkishafu al-aura wa taghyiru an-niyya wal amalu al-kathir wa istidbaru al-qibla, hilo ndo la tano lenyewe. Amesema namba tatu huku chini, lianna fi hadhihi al-umuri al-khamsa, kwenye mambo matano haya, tarkan li sharti min shuruti sala, ukifanya moja katika mambo haya matano unakuwa umeiacha sharti miongoni mwa sharti za sala, au ruknan au ruknun min arkaniha. Tarkan li shuruti min shuruti salati au ruknin min arkaniha.